Baada ya kushuhudia utulivu wa juma kadhaa, vijana nchini Kenya maarufu kama Gen Z leo wamerejea barabarani, kwa mara hii wakishinikiza kutendeka kwa haki kwa wale wenzao waliouawa wakati wa maandamano ya mwanzo ya kupinga mswada tata wa fedha. Katika majimbo mbalimbali, vijana waliingia mtaani wakishinikiza mamlaka za nchi kuwachukulia hatua maafisa wa usalama waliohusika kuwaua, kuwateka na kuwajeruhi vijana waliokuwa sehemu ya maandamano hayo. Katika jiji la Nairobi, polisi wamelazimika kuwarushia mabomu ya machozi vijana waliokuwa wakiandamana wakielekea majengo muhimu ya serikali. Polisi walikuwa wamejihami kwa silaha katika maeneo muhimu ya serikali kama majengo ya bunge, ikulu ya rais na mahakama ya juu. Vijana hao baada ya awamu ya kwanza ya maandamano kumalizika na kushuhudia manufaa makubwa kama zao la maandamano yao, ambapo rais alilazimika kulivunja baraza la mawaziri, kupunguza bajeti ya serikali, kukataa kuongeza mshahara kwa mawaziri na makatibu wakuu, kujiuzuru kwa inspekta mkuu wa polisi na kumfuta kazi kamishna wa magereza. Awamu hii vijana wanasema nia yao ni kuhakikisha haki inatendeka kwa wenzao waliofariki nyakati za maandamano, kuwafungulia mashtaka wote wanaohusika na ufisadi. Na baada ya hayo yote kutendeka, wanataka mkuu wa nchi Rais William Ruto aachie ngazi. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Tafadhali endelea kuwa karibu nasi kwa habari za burudani, michezo, bila kusahau habari za kitaifa na kimataifa zilizohakikiwa kwa umakini na weledi. Tuko kisasa zaidi kukuhudumia kisasa. Asante.
Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka sasa hivi. Kununua bendera na kupuliza kipende yangu na simu yangu wamenishika. Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu ameniambia mpaka sasa hivi. Wameniambia niingie hapa hivi, kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.